Usipitwe na mshene leo kwa koti kulikuwa fire, na nataka kuambia summary ya vitu zenye tumesikia kwa koti. Ngojeni niwaambie kitu. Hey, Karangu na Kanyari wakaita Peter Kioi, kumuita Peter Kioi kuja, wakamuita akakuja, wakamwambia wewe, tunataka kukupatia 50,000 uende utuletee Triza, umuibe kutoka kwa Tata Ezi. Ukimuiba hivi umlete hapa mbele ya wazee, tumketishe chini hivi, tumwambie wewe rudi kwa ng'ombe na mbuzi na usiende mahali kwingine, unaharibu brand yangu wewe. Na akamwambia Karangu, akamwambia mimi hata sitaki Triza sana, nataka brand yangu iweze kuonekana, ama ni job zangu nisiweze kuchukuliwa job zangu na advertise hizi vitu kwa ugumu sana, sitaki ziende. Sasa akamwambia shika hizi 50,000 nenda na hii gari, chukua mpaka gari. Kwa Kenya wanapatiana mpaka gari guys, na hii nenda umletee. Mimi simlaumu Karangu kwa sababu Karangu anataka wife yake. Karangu alikuwa so desperate kwa huyu, anataka wife yake, lakini anamtaka na picha baya. Okay, sasa hawa wazee 24 ni wazee wakora, wamesemekana ni wazee wakora, ni wao wanapatiana pesa za kwenda kule, waletewe Triza kwa sababu Triza amekatalia kwa Tata Esi. Okay, so anyways, sasa huyu Kioi hakuenda, akaenda akamwambia Triza, kaa huko huko na usitoke, na usitoke, nimeambiwa nikukujie na nimelipwa 50,000 nikukujie na usitoke huko kwa Triza, kaa kabisa huko. Na akakaa, yeye akamsikiza Kioi. Sasa mambo haiko hapo. Hawa wanaume 24, mmoja anaitwa Samuel akaenda akamuita Kioi akamwambia ako na pesa nyingi, anataka please amlete Triza mbele ya hawa wazee. Hawa wazee 24 kumbe ni wazee wenye walienda kutoa mali kwa kina Carol Kim. Ni wao walienda kumtolea, ni wao walijificha na kichini, wakaenda wakatoa mali, wakaenda kwa kina Caro na wakamla sheria bila Triza kujua, na ni wao wanataka Triza ati akuje mbele yao waongee. Hey! Nĩ mũrĩ mwaigua ũguo? Nĩ mũrĩ mwaigua ũguo? Athuri aya 24 rĩ, nĩo mathire kũracĩria Carol Kim, nĩo mathire kũracĩria Carol Kim, na nĩo marenda maikare thĩ mete Triza amarĩrie, na mathire kinyume ya Triza, walienda kinyume ya Triza, walienda kinyume ya Goat Wife. Unaona? So hiyo ndio problem iko Karangu. Na mimi ningetaka kuambia Karangu, Karangu, uliacha baba ukaacha mama, mkaenda mkashikana na Triza mkawa kitu kimoja. Wakati ulienda kwa mama ya Triza, haukwenda na hawa wazee mwitu, hawa wazee 24 wenye hata wanakupelekea ruracio bila Goat Wife kujua. Haukwenda na wao, ulienda na wale wazee wako na madefu kubwa hivi, marefu hivi, kuitisha bibi. Kama ulikuwa na mama yako, ulikuwa na baba yako. Yes, una baba saa hii, uko na mama yako saa hii, uko na brother zako na sister zako. Saa hii Triza ako na baba, ako na mama na ako na sister zake na brother zake. Haya, saa hii kuna wale Wakorino wenye Wakorino niliona hapa mpaka wakigutara, wako na manywele hivi, wako na white hair. JJ Gitahi yuko hapo, brother JCM, Kege yuko. Kuna wazee wengine hata wazee kuliko hata JJ. Kuna wazee, Pastor Ng'ang'a yuko hapo. Nenda uchukue hawa wazee na uchukue mama yako, mama ya Triza, kwenye ulimtoa kwa mama ya Triza, rudi kwa huyo mama, mwambie mtoto wako amepotea, mtoto wako amepotea na nataka kumrudisha nyumbani. Mama, nitafanya nini? Nenda kwa mama ya Triza, nenda mpaka kwake umwambie mtoto wako amepotea.
Ndio mama akuambie kwa karibu mwanangu, akupatie food na nini, na aite Triza, na yeye uite mamako na mama Triza na wazee watatu muweze, lakini sio hawa wazee 24. Na mimi niliwaambia hawa wazee 24 sio wazuri. Niliwaambia mmoja alinitukana, mwingine akatukana mpaka hiyo koti, mwingine anakutukana mpaka ge, yani mwingine, yani wanatukana. Hawa wazee sio wazee, hao ni tuchali, hata hatujafika 40 years. Kama Karangu wako 40, hao wengine wako nini 45, 46 hapo. Hata sio wazee. Wazee hata wengine hawana hata kwao. Hawana mabibi. Wengine wako na mabibi kama watatu. Ati kama ungeroire kuroria. Ati kama ungeroire kuroria. Ndũngĩconoka. Anyway, hiyo ndio story iko. Sasa nitakuwa na update kidogo kidogo, nitakuwa na update. Sasa wewe unaweza ambia Triza aje? Mimi naweza mwambia aende kwa mamake, achukue mamake na huyo nania achukue babake, waende waongee together. Lakini niliamwirire na nikamwambia hapa Friday, Karangu akũrĩo mbeca, atakuliwa pesa. Hawa wazee wote wako hapo kwa sababu ya kula pesa na kunywa maziwa kama ng'ombe, kama nyau. Karia nĩ makũnyua ta nyau. Ũrĩ marehaga hau every Sunday na Saturday, wakuje waone kwako, waone bedroom sita, waone ng'ombe. Marĩnyuaga iria rĩaku ta nyau, marĩnyuaga iria rĩaku ta nyau, na ũkamahe mbeca on top of that, na ũgathiĩ ũkahakana, utakuwa unawapatia maziwa wanakunywa kama paka, na unawa bribe kila time mpaka ujute. Ujue wewe ni mwanaume halisi, unaweza enda uchukue mamako, uchukue mama ya Triza, uchukue wazee wawili tu ama watatu wa kanisa, uwapatie hiyo 50,000 waende waongee na waongeleshe Triza ndio aweze kurudi nyumbani. Otherwise, hey, athuri aya 24, hey, makonywa iria ta tũnyau. Alafu nimwambie kitu moja, divorce venye Karangu anasema hapo, it's better to divorce than to be dead. Death, burial na divorce inakuwa kitu moja. Nakwambia utatumia pesa kama ni divorce, kama hutaitikia kwenda kuchukua mama yako na mama ya Triza na wazee wengine watatu wa kanisa, wazee wazee kabisa wanajua kigogona, utateseka sana. Itakuwa the same kwa sababu divorce ni gumu sana. Divorce, Karangu anaona divorce kama ni rahisi. It's not easy, guys. Divorce either uchukuliwe nyumba, lazima nyumba moja ikuwe ya Triza na hutawahi fika huko. Nyumba moja lazima umpatie Triza, kama ni hiyo ya ng'ombe 6 bedroom umpatie kabisa na hutawahi rudi huko. Utakuwa unarudi huko kuona tu atoi akikupatia ruhusa. Itakuwa ya Triza. Kitu inakuwa half half, lazima mgawane vitu half half. Either hiyo nyumba iko ya Triza na umgaie mashamba zingine kama tatu za watoto, na wewe uende na bibi yako na umgaie hizo zingine. Yani kila kitu itakuwa half half. Karangu, kila kitu itakuwa half half. Na imagine government ikiingililia hivi, ikiingililia wewe utabaki kulia. Karangu, unacheza, utabaki kulia, ni wewe utalia kwa sababu ni wewe umetafuta hizi vitu zote na utabaki kulia. Karangu, thikiriria na uthikiririe, ni wewe ũgũtigwo na kiriro, ni wewe ũkũrĩra my dear, tondu no nginya ũtunywo nyũmba na ĩheo ciana na ĩheo mũtumia, no nginya nyũmba ĩmwe ĩheo ciana na ĩheo mũtumia, na ndũgakinya kũu nginya thirikari ĩkwĩrage ũrĩthiaga rĩrĩ na rĩrĩ na rĩrĩ kuoya ciana, kana mũgacemania nginya handũ agakwĩra nĩ ndĩrakũrehera ciana ciaku two rivers, eterera hau, na ndũgakinya kũu, kũu gũgakinywo nĩ mũthuri ũngĩ. So we nĩwe ũgũtigwo na kĩrĩro, na handũ ũtigwo na kĩrĩro ndũthi waranĩrie na mũtumia waku, waranĩrie nake na woya thuri, tiga kuoya aya arata mwitu, tiga kuoya aya arata a rika rĩaku my dear. He. Ta nĩ warĩirie JJ Gĩtahi we kwanza ngũrie kĩũria kĩmwe, ta thiĩ ũmwarĩrie na Pastor Ng'ang'a. Anyway,